No, mambo vipi mtu wangu nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inaongelea klabu ya Simba. Wengi tunajua klabu ya Simba bwana imewaangusha kabisa mashabiki zao kwa sababu kitu alichokifanya akijategemewa kama watakuja kufungwa hapa nyumbani, uwanja wa Taifa kabisa nyumbani. Tunajua kabisa Simba akiwa Taifa anakuwa ni mtu ambaye anang'ata, yote atakutana naye anakuwa anapata ushindi. Lakini timu ya Simba bwana imeangusha kabisa mashabiki yake na kufungwa goli 1-0. Sasa bwana, hiyo issue amelaumiwa sana kocha. Ameambiwa kocha, kwa nini alipanga kikosi ambacho hakina namba 9, hakina mafuadi? Hicho kitu kimeuma sana mashabiki. Kama unataka ushindi lazima ungeweka mafuadi. Ya sasa kwa nini haujaweka mafuadi akaingiza viungo kibao? Hiyo kitu kimeuma sana mashabiki wa Simba. Na kwa nini kikosi amejipangia tu? Kwa nini ana wachezaji wazuri lakini hakuanzisha? Kocha lawama nyingi sana zimetua kwake. Tunajua kabisa kwa jana Mpanzu alikosa nafasi. Pia nani Morris alikosa nafasi, lakini hao ni watu ambao wanaweza wakarisha namba 9 vizuri. Ungemweka pale Soa mbele wangepata ushindi mzuri sana na wangeondoka na ushindi, kwa sababu Soa hawezi kukukosa pale akipata nafasi. Hata angempanga mwalimu kidogo naye angefanya vitu, lakini kocha alijiamulia tu kuweka kikosi anachokijua yeye. Sasa kumbe hajui kama anaikosti Simba. Sasa stori zimekuwa nyingi sana kwa sababu tunajua kabisa Morris uwezo wake mkubwa na Mpanzu uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo pale angemweka namba 9 Soa angekuwa analishwa vizuri sana na wangepata ushindi, kwa sababu jana kulikuwa na nafasi nyingi sana Simba za kushinda, lakini kikosi tu kikopo vululu vala, lakini yani kimepangwa mradi tu. Ndio maana hata wachezaji wengine walikuwa wanacheza namba sio zao, ndio maana wakawa perform vizuri, wakawa wanasuasua, sababu namba zilizopangwa sio sahihi. Na hiyo story bwana, mambo mengi sana muongelea hata na viongozi wa Simba wameumizwa na hivyo vitu, na inasemekana huyu kocha bwana wa Simba huyu aloletwa anaweza muda wote akatimuliwa kwa sababu amekasirisha sana wana Simba. Kama unapoteza nyumbani kabisa nyumbani, huko ugenini vipi? Una uhakika kule kupata pointi 3? Kwa sababu unatakiwa ushinde mechi zote ukiwa nyumbani. Nyumbani unatakiwa usipoteze, kwa sababu nyumbani ukichukua alama 9 za nyumbani ukazipata zinakuwa zina uhakika sana. Lakini kwanza na kwanza Simba amepoteza akiwa nyumbani. Simba ana timu bora sana na timu nzuri sana, ina wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa sana na wamesajili vizuri kinoma noma, sababu timu ya Simba ukiangalia tunaona kabisa ni timu ina wachezaji wazuri sana. Sema tu kocha mpangilio wake umekuwa kidogo sio mzuri, ndio maana timu ya Simba inakuwa na misukosuko kibao, lakini timu ya Simba ina wachezaji wazuri sana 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 sana. Tuone itavyokuwa, mtu wangu wa nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni ya mtu wangu wa nguvu, asante sana.